Christmas is a time that brings families together to celebrate, but for one family in Kiambu County, this Christmas will not be spent together. This is because two of its sons are detained at a rehabilitation center due to unpaid bills. The sons have been battling addiction and were sent to the center for treatment. Eunice Omolo with that story.
In Mugomoini village, Kiambu County, Jacinta Muthoni's journey to have her sons clean and off drugs has been of twists and turns. The two brothers, Anthony Kariuki and Julius Nyigi, substance abuse was an open secret to their widowed mother.
Kukaa hapa ndio wanaanza kuvuta mabagi, hiyo miraa wanavuta mabaki, hizo ndizo wanaanzaga. Wakianza hizo wanakuwa mbaya, hata silalagi ni makelele hiyo wanakuwa. Hata kuna wakati walikuwa wanapigana na chukulia mapanga wauane. Nikalilia Mungu.
Her pleas to have her son saved from the abyss of drugs reached a good Samaritan, a local pastor. However, despite the two having completed the treatment, they remained detained at the facility. The sponsor could not raise the total amount of 300,000 Kenya shillings that was needed to clear the bills.
Inaelekea miezi 4 sasa, inaelekea mwezi ya 5, na wamekuwa sober, lakini nimeshindwa na kulipa zile pesa. Sababu kazi yangu mimi sina kazi, kazi yangu ni kulima nyumbani na kuhubiri.
Ni ngumu kwa sababu kama hakuna wa kuwalipia, hatulipishi pesa mingi, lakini inabidi mtu alipe hata kidogo tu ndio mtu apate matibabu. So kama hakuna already, kuna wale tumeletewa, tumetibu na tujapata pesa, so ni kama wamedampiwa, so itakuwa ni ngumu sana kuchukua wengine.
At home, Muthoni struggles to survive. Her remaining son has also started using drugs, and she worries that he too will turn into an addict. She's appealing to well-wishers to help bring her sons home. Eunice Omolo, NTV.